Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu ametupatia uhai, ametupatia uhai ili na Mungu akasema wakati ikiwa akipeana sheria akasema hivi, nimewapa siku 6, fanyeni kazi, na siku ya saba iwe ni siku ya kuniabudu. Haleluya.
Amen.
Lakini hata siku ya kuabudu hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama iko aje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So uhai ni kuwa uko hai. Haleluya.
Amen.
Lakini uzima ni kitu tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uzima ni kitu kimeendelea zaidi na kipana zaidi. Maana uzima, kuna watu wako hai lakini hawana uzima. Miti haina uzima lakini iko hai. Wanyama wako hai lakini hawana uzima. Haleluya.
Amen.
Na sisi tukikosa tutakuja kulinganishwa na vitu kama zile. Maana tumepatiwa nafasi, tumepatiwa chance ya kutumikia na kupata ule uzima. Haleluya. Lakini ule uzima tunaweza ukosa. Haleluya.
Amen.
Uzima, uhai tulipewa, uhai ulipeanwa pale mwanzo. Lakini uzima haujapeanwa kutoka mwanzo. Mwanzo ulikuwa lakini ukaharibika. Wakati uliharibika ukaondolewa, tukabaki hatuna uzima. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna uzima na kuna yule upeana uzima. Haleluya.
Amen.
Na huyu anapeana uzima. Kuna condition ambaye ili upate ule uzima unafaa kuwa nazo. Kuna qualification, kuna qualities unafaa kuwa nayo ili upate ule uzima. Uzima upeanu kama uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ai, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey. Nataka nizungumze na watu wana sijui kama mtanielewa. Mimi nasikia tuelewane. Mama Esla, tunaelewana? Benjamin, unanielewa? Uzima haupatikanangi kama vile uhai unapatikana. Haleluya. Si unasikia walevi?
Amen.
Si wanakunywa na wanafanyanga hivi, hata waizi mikora niko hai, lakini ndani yao haina. Na hata kuna watu wanaenda makanisani, kuna watu wako makanisani lakini hawana uzima. Haleluya. Maana uzima ili upate kuna qualification unafaa kuwa nayo ili upate uzima. Uzima haupatikanangi ati nimekuja nimepata uzima naenda kukaa chini. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Uzima haupatikani hivi. Ndio tulipewa pale mwanzo, tukapewa. Maana pale mwanzo ukiangalia pale Mungu aliumba miti, akaumba samaki, akaumba wanyama, akaumba na wanadamu, na wote wakapatiwa. Wote wakapatiwa, lakini si wote walipatiwa uzima. Haleluya. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu nataka tuingie katika uzima kwa dakika kidogo. Number 2, hiyo ilikuwa point number 1 ya uhai. Uzima. Lakini uzima umeenda mbali zaidi kuelezea uhai wa kiroho. Haleluya.
Amen.
Uzima unaelezea uhai wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwanadamu alikosa, Adamu alikosa, aliambiwa namna gani? Utakufa. Na kweli kifo, lakini hakufa hiyo siku, lakini ikawa death sentence imetangazwa kwa wanadamu forever, wanadamu atakufa. Kwa hiyo akaambiwa wewe na uzao wako, na ukaambiwa utakuwa unakula jasho, utakuwa unakula jasho lako na mavumbini utarudi. Kwa hivyo plani ya Mungu haikuwa mwanadamu afanye nini? Akufe. Hiyo ndio ilikuwa plani ya Mungu. Mwanadamu alikuwa aumbwe, mwanadamu aishi bila kufa, aishi kama Mungu forever, akiwa na mwili, akitawala dunia yote. Lakini wakati uovu ulionekana ndani ya mwanadamu, Mungu akaondoa kuishi milele wa mwili.
Maana alijua hii mwili ni mwili mwovu, so unafaa kuharibiwa. Haleluya.
Amen.
Huu mwili ni mwili umezaliwa kwa uovu. Maana tumezaliwa na Adamu, tumetoka kwa Adamu, na Adamu alitenda dhambi aka. Bwana Yesu asifiwe. Si katika shamba la Edeni, katika shamba la Edeni, Bwana Yesu asifiwe. Si kulikuwa na miti mingi? Kulikuwa na miti mingi, kila aina ya matunda ilikuwa pale, lakini kulikuwa na mti
Wa uzima.
wa uzima. Wacha huu wa mema na mbaya, na tunazungumzia mti wa So mti wa mema na mbaya ilikuwa inajumuishwa kwa ile miti ingine, lakini kulikuwa na mti wa uzima.
Uzima. Uzima.
Haleluya.
Amen.
Hata hivyo katika maisha yetu kuna mmoja aliyolete uzima. Ndio huenda kuna vitu mingi, huenda kuna watu, huenda mambo ni mengi, lakini kuna mmoja ametuletea uzima ambaye ni ndio Kristo, ambaye tunapata tumkubali, ndio ambaye ndio tunafaa tumshikilie na tutembee jinsi anavyotaka. Haleluya.
Amen.
So nimesema uzima, uzima ni uhai wa kiroho. Uhai wa kiroho, ninaposema uhai wa kiroho inamaanisha namna gani? Paulo akihubiri anasema hivi. Paulo akihubiri anasema hivi, hata nife nitafurahia, hata nikiishi nitafurahia. Maana kitu ya kwanza alijua, kitu ya kwanza. Unajua siku hizi watu wanaogopa kufa. Eh? Mwende. Unajua vile watu wanaogopa kufa? Watu wanaogopa kufa kabisa. Eh? Kwanza ukiambiwa utakufa. Hey, we. Huyo mtu anakuambia hivi kama ni kutabiri wa uongo unaweza muua. Namwambia wewe kwanza tangulia kwanza. Haleluya.
Amen.
Lakini Paulo akihubiri, wakati Paulo aliokoka, alifika wakati akasema kufa nitakuwa ndani ya Kristo na kuishi nitaishi, tunaishi kwa sababu ya Kristo. Maana yeye anajua kufa kwake ni faida na kuishi kwake ni faida. Haleluya.
Amen.
Akiishi atahubiria watu wokoke, akifa ataenda kwa Yesu. Lakini shida ni sisi wa kizazi hiki hatuna uhakika kama tungekufa tutaenda mbinguni. Brother Monique, Bwana Yesu asifiwe. Hatuna uhakika. Eh? Ni kweli. Hatuna uhakika. Tuko 50-50. Hata wengine tuko 40, tuko 40 na 60. Hata wengine tuko 30 na 70. Haleluya.
Amen.
Ndio unaona vitu zingine hatufanyi vile inafaa kufanyika kwa sababu tuko vitu hatueleweki, hadi hatuoni. Yaani tunajaribu kuhubiriwa na kuambiwa kuhusu Mungu, lakini hiyo haijaingia vizuri, haijatuingia vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ikikosa kutuingia vizuri, tutakosa uzima. Tutakuwa tumeokoka, tuko makanisani, tunamwabudu Mungu, tunasifu, tunahubiri, lakini baadaye hapa ndio ile neno itakuja, ile Yesu alikuwa amesema. Haleluya.
Amen.
Mathayo 25 akasema, nitawawakuwa kama mbuzi na kondoo. Haleluya.
Amen.
Niwaambie kaa huko. Ama pale Mathayo chapter 7 anasema hivi, na wengine wanasema tulikuwa tunahubiri kwa jina lako Yesu, tulitoa mapepo kwa jina lako. Lakini Yesu akawaambia dhahiri, nyinyi ndio mlitoa kwa jina langu, lakini siwajui. Kwa nini? Kwa nini? Maana hawakupata uzima, maana ndani yao hawana uzima. Nataka nikupatie ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikupatie ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si unisikize, nikupatie ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana? Katika two kingdom, ufalme wa Mungu ni ufalme wa shetani. Katika ushindi ama kushindana wanatumia nguvu ya mauti. Brother Muteti naona anasema au pasa unatuambia, nataka nikulete kwa ufupi muone. Yule mtu ashaenda kwa mganga. Mi hata kama hujaenda mimi nitakuexplainia maana mimi nishaenda najua. Haleluya. Kama ushaenda kwa mganga, waganga wakifanya ile tu vitu twao wanaitanga mizimu, wale watu wamekufa, Ndio wanawaita yaani wakusaidia. Sijui kama tunaelewana. Unajuaga hivyo? So wanaita mizimu. Mizimu ni watu waliokufa, maana wao wenyewe hawana nguvu. Nguvu wanatumia nguvu ya watu waliokufa. Tuko pamoja? Tukuje ufalme wa Mungu. Tukuje ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu tunashinda kwa sababu ya kifo cha Yesu. Ai. Kwa sababu ya kifo cha Yesu kimeshinda kila kitu. Na sisi tunatumia kifo cha Yesu na kufufuka kwake ushindi wetu. Ndio ushindi wetu. Na nguvu za giza wanatumia kifo cha, yani wale wafu, wale watu walikufa ndio wanawalete ili kufanya kuoperate. Na ndio unaona watu saa nyingine unaweza operate na mtu alikufa, ango yako, babu yako, unaota na kwa nini unaota na unasema leo niliota na babu na alikufa kitambo, tukiongea naye akalikuwa ananiongelesha. Si babu, ni mizimu imeinuliwa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hizo kingdom mbili lazima mpendo uelewe tunapigana na kitu gani, tunashindana nini. So hapa ushindi ni mauti. So hapa inategemea ni mauti gani utakayetumia na jinsi ya kuitumia. Ukitumia mauti ya Yesu vizuri utashinda, lakini ukikaa ukilegea legea, nguvu ya giza itakushinda, maana wale wanatumikia nguvu zao za giza vizuri. Haleluya.
Amen.
Unataka nikupatie testimony kidogo ndio tumalize. Kuna siku moja brother yangu, yule brother yangu alikuwa hapa. Kuna siku moja tulikuwa akikaa pale Imara, mimi nilikuwa nakaa, alikuwa anakaa pale Imara. Kuna siku moja hapa uwanjani wakiwa wafanye jengo hapa, wakiwa watu walikuwa wamebomolewa. Akaniambia, kuna namba nimepata. Unajua hao waganga huku Nairobi wanapandikanga tuposti huku kwa miti. Akachukua kaposti akaniambia kuna mtu nimepata mahali hapa Pipeline. Mimi sikuwa najua Pipeline, maana mimi nilikuwa nimekuja huku, nilikuwa mgeni. Mimi nilikuwa nakaa Kibera. Yeah, nilikuwa nakaa. Mimi nilikuwa nimemtembelea. Na akaniambia brother, kuna mahali nataka twende. Maana sisi tumelelewa misingi ya uchawi na ushirikina. Mimi sisemi si ni wachawi, lakini tumelelewa katika huo msingi. Tukatoka na brother. Mimi sikuwa najua, yeye ndio alikuwa anajua, maana yeye alikuwa anakaa. Tukakuja tukatembea, tukaja tukaingilia kale kanjia kako pale katikati, kalikuwa kama tope. Wacha sasa kamewekwa lami. Tukatembea. Kwanza nilikumbuka hiyo siku tukitembea nilichukua 1000 chini. 1000 chini. Na watu walikuwa wanakuja hivi, hapa kuna maji, watu wanapitia hapa. Sasa inakuwa hapa, naona watu wanakuja wanasimama wanaruka. Mimi nikakuja nikapiga, brother yangu akakuja akaruka. Mimi nikakuja hapa, nikaona sasa hii, na mimi nilionea mbali. Nikakuja nikachukua. Tukaenda. Tukaenda, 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 akampikia huyo mtu akamuelekeza mahali, tukaenda, tukaenda kwa kanyumba. Jameni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaingia kwa kanyumba. Nikarumu kamoja tu. Vitu ambavyo tukaingia. Tukapata ni kijana, alikuwa kijana kijana. Akatuambia mnataka nini nini? Tukamwambia unajua tunataka tujue maisha yetu inakaa namna gani. Unajua hiyo ndio ile kitu kimepotosha watu kabisa dunia hii. Watu kutaka kujua ni nini kinawakula na msaada utatoka wapi. Hiyo ndio shida kubwa imetatiza watu wengi. Tukaingia kwa kanyumba. Kati tuliingia kwa kanyumba, hapo kuna karumu kingine kako ndani. Tukaingia kale karumu kingine kamezimwa stima. Ni giza. Hata nikiwa na brother yangu watu onani. Kila mtu ako tunakalishwa hapo. Haleluya. Tukaambiwa msikize, muelezwe na mtoke pale. Ile kitu mtaelezwa mtakuja kuniambia. Naye akaenda huko akatuacha hapo kwa giza. Hata tuonani ni giza tiriri. Nishaona mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mimi nishaona mambo na ndio sitaki uingie huko, maana huko hakuna msaada. Tulipitia huko wakati tulikuwa wangiza, lakini tulikuwa tulimpokea Yesu. Wapendwa, tusimame vizuri na Yesu ili tukapate kushinda vita vyetu.
Amen.
Nikaenda nikaingia pale. Brother yangu tukaambiwa tulipe 300. Brother yangu akaniambia sina pesa, ile ngiri yako ndio utatumia. Kapeana ile ngiri yangu nimechukua chini, tukalipa 300. So tukiwa pale ndani nisikia tu mtu tunaongea. Na akaenda. Sikia, sisi ndio babu.
Haleluya.
Amen.
Lakini tukitoka pale nilikuwa na shuku huyu tumbavu ni tuongo. Maana kaliambia brother wangu, wewe brother mkubwa, kuna nyumba umejenga ya mawe. Naye hana nyumba. Hana. Hakuwa nayo. Ati kuna nyumba na mbona umejenga ya mawe, na wakati ulianza kujenga kuna kitu uliwekewa pale. Nikashika brother wangu nikamwambia usiongee kwanza. Nyamaza kwanza. Usikie kaka tumbavu tukidanganya. Uongo. Uongo. Wapendwa, tuache kuassociate na watu waongo, maana watu waongo wanatuinfluence tuingie katika vitu ambayo Yesu ametulipia gharama na ametupigania.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nazungumzia na nimalizie. So Mungu atubariki. Mimi nishapita huko. Nikaona Mithali 12. Mithali 12:10. Twende kwa haraka tafadhali. Ndani niguse maandiko sasa kwa haraka kabisa. Nataka nichukue dakika 20 minutes peke yake na tuombe ili tuende. Mithali 10, Mithali 20:10, Mithali 12:10. Mithali 12:10.
10 kuanzia 10.
Proverbs 12:10. Hiyo 10 peke yake.
Mwenye haki
Anasema mwenye haki.
haufikirii uhai wa mnyama wake.
Soma vizuri. Anasema aje? Mwenye haki ufikiria uhai wa mnyama wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uhai wa mtu, uhai wa chochote uko ndani ya damu. Unajuaga hivyo? Na ndio Mungu akaambia wana wa Israeli, wakati mnapokula, mnapoua mbuzi, kondoo, msikule damu yake, maana damu yake, damu ya kile kitu, damu ya ile mnyama, ni uhai wako uko pale. So mkikula mnakula uhai wa huyo mnyama. Haleluya. Kwa hivyo damu ikimwagwa, kuna uhai uko katika ule. Na Yesu wakati alimwaga damu yake pale msalabani, ile damu ya Yesu iko na uhai wa Yesu, na hiyo uhai wa Yesu ndio unatupa uzima. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tumalizie kwa haraka. Lazima unapata, lazima kuna mmoja ametupatia uzima. Na nataka nizungumzie kwa hapo kwa dakika kidogo ili tuende kwa haraka. Uzima unapatikana kwa mtu mmoja. Hiyo ni point namba 3. Uzima unapatikana kwa mtu mmoja. Kwa mmoja. Nimesema uzima unapatikana kwa mmoja ambaye ni Yesu Kristo. John 10:10. John 10:10. John 10:10. Uzima unapatikana kwa mmoja. Ni usome, uruke usome John chapter 6 verse. Tuende kwa haraka tafadhali.
John 10:10.
John 10:10.
Mwivi haji ila na
Yesu anasema mwivi ama muuaji, mwizi maana yake, ama mwivi, anasema mwivi haji ila na haibe na kuchinja na kuharibu.
ila na aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe na uzima na uzima, kisha wawe nao tele tele.
Mimi nimekuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yesu Kristo peke yake ndio anatupa uzima. Yesu Kristo peke yake ndio anatupea uzima. Uzima upatikana kwa Yesu peke yake. Uhai tumepatiwa na Mungu. Kama vile tumeona pale Genesis chapter 2. Uhai tulipatiwa na Mungu. Lakini uzima unapeanwa na Yesu, kumwamini Yesu na kumtegemea Yesu na kumtumikia huyu Yesu peke yake unapata uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anasema mwivi haji kwa kuiba, kwa kuchinja na kuharibu. Lakini anasema mimi nimekuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwa hivyo uzima tunapompokea Yesu, tunapomkubali Yesu, uzima tunao tele. Tuna uzima wapendwa, wakati tulimpokea Yesu. Na kupokea Yesu ni tofauti. Kupokea Yesu si kusema nimepokea Yesu. Kupokea Yesu kunaendanisha na matendo, kuonyeshana kweli nimemkubali Yesu na nimekubali kutembea na Yesu. Haleluya.
Amen.
Lakini tumepokea Yesu lakini hatujakubali kutembea na yeye. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umekubali uzima, Na umekubali Yesu, tembea naye. John chapter 3, chapter 6. John chapter 6 63. Kwa haraka tafadhali.
John 6:63. Roho ndiye
Yesu anasema roho ndiye aitiaye mwili,
itiayo uzima, itiayo uzima.
Roho ndiye atiaye uzima mwili, mwili haufai kitu.
Mwili haufai kitu, Maana hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Maana hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Roho wa Mungu akiwa ndani ya mtu ndio hutupa uzima, na tumekataa huyu roho, tumekataa kuongozwa na roho, tumekataa to deny to walk with the Holy Spirit, tumekataa kutembea na roho, tumekataa kuwa na roho wa Mungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa na maana kuwa mwanadamu yeyote aliye nje ya Yesu Kristo ana uhai tu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu aliye nje ya Yesu Kristo, mtu aliyetembea kwa dini, kwa misingi ya dini, dini hazina uzima. Kanisa lako una hata hapa hakuna uzima. Uzima unapatikana kwa Yesu peke yake. Ukikuja hapa, hata kama umkubali Yesu, utakuja hapa, tukaa na wewe hapa, tutakaa hapa na mwishowe Jona, maana ulimkataa ule aliye na uzima. Sio dini, sio dini. Haleluya.
Amen.
Na unapoomba ili uambie Mungu, zungumza na mimi, zungumza na mimi kama mtoto. Haleluya.
Amen.
Waambie Mungu, zungumza na mimi kama mtoto ili nitembee jinsi unavyotaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uzima, namaanisha uzima unapatikana kwa mmoja. Yesu akasema hayo maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Wapendwa, upendwa, siku ya leo nataka wapate tunikilie na tuamue. Ni mimi nilikuwa nasikia kutoka juzi, nilikuwa nasikia nikizungumziwa, niambie. Nasikia roho ananisukuma niambia, enda waambie wale watu. Wale watu wanikubali. Watu wakubali Yesu. Wapendwa, tuko hapa lakini hatujamkubali Yesu. Nitakwambia ukweli. Maana hiyo Mungu anazungumza. Tuko hapa lakini hatujamkubali.
Yesu.
Hatujamkubali Yesu. Haleluya.
Amen.
Siwaamue leo. Siwaamue leo. Miriam, siwaamue leo tumkubali Yesu.
Amen.
Tumkubali Yesu. Benjamin, tuamue leo tumkubali Yesu. Tumkubali Yesu. Kukubali Yesu is very simple. Kusema kuanzia leo nimeamua kwa moyo wangu wote na kwa kinywa changu nimekiri kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu, na kuanzia leo Yesu niokoe, Yesu nisaidie kusimama. Na kutoka pale yale mambo ulikuwa unafanya ambayo haipendezi Mungu, wachana nayo. Kama ni ibada, kuja ibada kama kawaida. Usiwe na wakati. Usiwe na wakati. Ati unasema hii Sunday sitaenda, hiyo Sunday nyingine nitaenda, hii Sunday nimekamata na kitu kadogo. Sasa saa ingine kama ile swali nimeuliza, saa ingine Mungu amesema leo Titus, nimeona leo nimfungie kawai kidogo leo, niangalie. Tungekuwa tunaishi namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kwetu tumemkubali Yesu, tuonyeshane kwa matendo yetu. Na kama kweli hautaonyeshana kwa matendo na kuambia na kurudia tena na tena, baada ya mambo haya yote ni njona. Haleluya.
Amen.
Mimi sitakuhubiria injili ya kukubembeleza na sitakuhubiria injili ya kupaka mafuta, maana mimi nakupaka mafuta lakini sina mbingu yangu. Sina kitu yangu naweza kusaidia nayo. Haleluya. Hata nikikuombea, hata kama nikikuombea kama hujaamua, nikuombea kama hujaamua ni bure.
Amen. Amua.
Leo nataka tuamue na tuseme kweli tunajua our mistakes, na kuanzia leo tumrudie Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumrudie Mungu.
Mungu.
Haleluya.
Amen.
So nimesema aliye nje ya Yesu ana uhai tu. So nimesema kuna uhai tu. Kuna mtu ana uhai tu. Hata kuna wengi wako makanisani wako na uhai tu. Kama wanyama. Kama wanyama. Maana wanyama wana uhai tu, lakini hawana uzima. Kama miti tu. Miti ina uhai lakini haina uzima. Haleluya.
Amen.
So wapendwa, ngoja nimalizie. Kama wapendwa, nataka maisha yetu ibadilike. Wapendwa, nataka tumkubali Yesu ili tukupate huu uzima. Uzima nimesema, maana sina time, nitakuja kuzungumzia baadaye tena. Sina imalizia maana ni mingi. Uzima. Uzima una qualification. Uzima uko na qualification. Lazima uqualify kwa vitu fulani ili uwe na ule uzima. Uzima si kuja kukiri. Wokovu ndio unakiri. Haleluya.
Amen.
Wokovu unakiri lakini uzima. Haleluya.
Amen.
Ili kupokea uzima, ili uwe na uzima wa milele, unakiri, unaokoka. Ukiokoka, so kutoka pale kuna process ya kutembea ili upate uzima. Nataka tuelewane. Hai? Naona mbona mnaniangalia mkiwa mmeshangaa kwani ni nini? Ama ule akana swali siulize swali. Naona mna maswali. Naona mnakaa mnakunja uso. Benjamin nimeona umekunja uso. Hebu niulize swali. Nani ako na swali? Mzapasa, hapa sijaelewa. Ndio tuelewe sana vizuri. Ndio tuende kwa maandiko vizuri tujue kweli. Sisi tunahubiri kuhusu maandiko, hatuhubiri story. Haleluya. Tuhubiri vile neno inasema. Si hatuhubiri kuhusu akili zetu ama mawazo yetu. Mawazo yetu tunajua tunaweza waza tu kwa ajili ya watu wengine, lakini na sisi tunazungumzia kuhusu mimi na wewe. Mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kila kitu naongelea kuhusu mimi na wewe brother Mtiti, tuone uzima wa milele. Mimi si ati ni wewe naongelea wewe kuhusu uzima wa milele na mimi siko. Mimi na wewe tuone uzima. Tuwe na uzima. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nimesema uzima, ili kupokea uzima kuna process. Kuna process ya kupokea uzima. Lakini wokovu tunaokoka mara moja. Lakini ukiokoka kuanzia pale kuna mambo unavaa uyafanye ili upate uzima. Bila kufanya yale mambo unaweza kuwa umeokoka lakini uzima hauna. Hauna. Takuja kupatia. Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
First John, waraka wa kwanza Yohana 2:17. Twende kwa haraka. Hata masaa nimebakisha dakika 10. Dakika hata si 10. Dakika 8. Waraka wa Yohana. John, waraka wa Yohana. 2. Wa kwanza 2. Waraka wa Yohana 2. Wa kwanza wa 2. Anza verse 16. Anza verse 16 na 17.
First John 2 kuanzia 16. Maana kile kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia, na dunia inapita.
Maana kile kilicho duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Simama pale kwanza. Kwa hivyo kuna mambo tunafanya na tunaweza ona kama ni ya Mungu, lakini imetokana na dunia, si Mungu. Sio Mungu. Tuko pamoja? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu ya kwanza amesema nini? Amesema nini? Tamaa ya mwili. Ya pili, tamaa ya na ya tatu ni Kiburi.
macho, kiburi cha uzima.
Amesema hivi, havitokani na
Baba,
inatokana na nini?
Na dunia.
Na maana tuko hapa duniani. So lazima tu so verse 17.
Na dunia inapita.
Anasema basi dunia inapita vitu vile. Ile vitu, tamaa ya macho, tamaa ya kiburi, hana kiburi cha uzima, zote havitokana na Mungu, vinatokana na dunia. Basi anasema dunia inapita na vitu vile.
Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu
Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu milele.
atadumu hata milele.
Haleluya.
Amen.
Anayefanya so uzima uja kwa kufanya mapenzi ya Mungu. Uzima utaupokea unapofanya mapenzi ya Mungu, maana hiyo ndio inadumu milele. Haleluya.
Amen.
Tugusie bali kuonyeshe tofauti ya wokovu, tofauti ya wokovu na uzima. Nataka nikuonyeshe tofauti ya kuwa na umeokoka. Unaweza okoka na uwe una uzima ndani yako. Unaweza okoka na uwe una uzima ndani yako. Roma chapter 10. Roma 10. Roma 10, 9, 10. Twende kwa haraka. Unaweza kuwa umeokoka. Unaweza kuwa uko hapa lakini uzima kwa uzima haupo.
Romans 10 9.
10, 9.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua,
alimfufua katika wafu, utaokoka.
utaokoka.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri. Haleluya.
Amen.
Ukipata haki, so unakuwa wokovu ni njia ya kwanza, unaanza process ya kupata uzima wa milele. Maana kitu ya kwanza ukiokoka umepata haki ya kuaccess kuingia mbele za Mungu na kutenda yale Mungu anayapenda uyatende ili upate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tumalizie. Haleluya.
Amen.
Unapookoka, unapokiri Yesu Kristo ni Mwokozi, umeokoka. So ukiokoka kuna process kutoka pale, process hatua 1 2 3, matendo, kutembea kwako, kuongea kwako, matendo yako, kufanya kazi kwako, ile kitu yani kunaonyesha wewe unaenda namna gani, umemkubali Yesu au umemkubali kwa kinywa. Marko 6:7. Marko 6:7.
Marko 6:7. Akawaita wale thenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili.
7:6. 7:6. 7:6.
Akawa Akawaambia, Isaia alitabiri vyema vyema juu yenu nyinyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami.
Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa mdomo, ila mioyo yao iko mbali na mimi. So tunaweza kuwa tunakiri Yesu, lakini mioyo yetu na Mungu iko Na kile kinaonyesha kama moyo wako uko karibu na Mungu ni nini?
mbali.
Takuja kukufundisha, si leo. Haleluya.
Amen.
Takuja kukufundisha kile kinakufanya moyo wako uwe karibu na Mungu ni kitu gani. Takuja kukufundisha ili uelewe. Ukishika hiyo utaona Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumalizie. Lakini yeye aliye ndani ya Kristo hata akiwa amekufa ataendelea kuishi. Haleluya.
Amen.
Ndio pale hiyo waraka wa John pale akimaliza akasema yule aliye anayefanya mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Maana huu hapa, hata mwili huu ukibadilishwa, hata mwili huu ukiondoka, utabaki umedumu milele. Lakini yule hana ambaye hana Mungu ndio atadumu milele, lakini atakuwa katika hatari ya kuangamia. Jona. Hiyo tukisoma pale Revelation chapter 21 anasema ni kifo cha pili. Si hatutakufa mara tena. Wale tuliompokea Yesu na kufanya mapenzi ya Mungu hatutakufa mara ya pili. Tutakufa kama ni kufa, utakufa mara ya kwanza na upate ufufuo na uende katika uzima. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nataka niguse hii maandiko kwa haraka tu. Marko 10:30. Marko 10:30. Sasa yangu ni kama zimeisha, tafadhali. Marko 10:30. Marko 10:30.
30 nasema ila atapewa mara 100.
Ila ata so hapa nazungumzia kuhusu, nataka nikugusie kidogo. Anayefanya mapenzi ya Mungu atalipwa mara 100.
Atalipwa, kuna malipo, kuna vitu ataimiliki, kuna vitu atapata. Kitu ya kwanza ni kuwa uwe mtendakazi wa kazi ya Mungu vizuri 100% bila kupungukiwa, bila kuwa unafanya. Unajua sometimes tunafanya kazi ya Mungu kwa kusukuma. Hata wengine tukisukuma tunakaidi, tunakataa, tunasema no, mimi siko pale. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tukikubali kufanya kazi ya Mungu, Mungu mwenyewe atatuponya.
Amen.
Tutapata uzima.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na kuna vitu, kuna uzima hatuwezi kuwa na. Kuna vitu bila uzima, bila hizo vitu, hiyo vitu nitakuja kukuonyesha baadaye. Bila hizo vitu hatuwezi kuwa na uzima. Hebu soma.
Ila atapewa mara 100
Ila atapata mara 100 Sasa wakati huu.
sasa wakati huu. Nyumba na ndugu waume.
Hadi nyumba na ndugu wawili. Hiyo Biblia yako inasema namna gani?
Inasema ila atapewa mara 100 sasa wakati huu. Nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia na katika ulimwengu ujao uzima wa milele.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kuangalia. So anasema ule mtu ambaye amemkubali Yesu, kama ni kazini utakuwa na amani, kama ni kila kitu iko takuwa sawa. Amesema hapa duniani tutapatiwa 100 na baadaye uzima wa milele. Kuna watu hapa duniani watapata 100 lakini wakose uzima. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tumalizie. Nataka tumalizie. Tumalizie. John chapter 17. John 17 2 3. Mimi nataka tupike. Tupike hapa kwa sababu sina time sana. John.
17:2. Na kama vile alivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Ili tupate uzima lazima tumkubali Yesu na tufanye mapenzi ya Mungu. Naye Yesu anasema hivi, kama vile Baba alimpa mamlaka ama nguvu, uwezo, kama vile
ulivyompa
ulivyompa mamlaka
juu ya wote wenye ili kwamba wote uliompa
juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima Wa milele.
awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe, Mungu wa pekee, wa kweli, na Yesu Kristo, uliyemtuma.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee, wa kweli, na Yesu Kristo Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kuna watu wengi wanajua Mungu lakini hawajui mambo sio. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hawajui Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema huu ndio uzima. Wapendwa, tumekataa uzima, maana tumekataa Mungu, tumekataa kutumikia Mungu, tumekataa kushuka kwa Mungu. Anasema huu ndio uzima, na uzima wa Mungu ndio huu, kwa kujue wewe Mungu wa pekee na Yesu uliyomtuma. Kwa hivyo unaweza kubali Mungu na Yesu hujamkubali. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nahubiria watu wa ufalme, the God kingdom. Hallelujah. Umemaliza verse 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Reka tumalizie. John chapter 6. John 6 35. Na uruke usome 57. Na uruke usome 60.
Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Yesu akawaambia, Mimi ndimi chakula cha uzima.
Yeye ajaye kwangu hataona njaa
Yeye ajaye kwangu hataona njaa kamwe kabisa.
kabisa, Naye aniaminiaye hataona kiu kamwe.
Naye aniaminie mimi Hataona kiu kamwe. Yaani watu waliomwamini Kristo, watu waliomwamini, wache kusema kwa mdomo, wache kusema kwa mdomo mpendwa, tuache kusema Yesu kwa mdomo, tuseme Yesu na kwa matendo yetu Yesu aonekane. Maana Yesu lazima aonekane kwa matendo yetu, kwa maongeo yetu, kwa kile tunafanya. Hatuna.
Ndio tumesoma ile Marko chapter 7 verse 6. Anasema hawa watu wananitaja kwa kinywa chao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Haleluya. Kuanzia leo uamue. Tuamue tumrudie Yesu. Na tumuone Mungu. 57. Umesoma 57. Nimekwambia usome 35 na 67 na 57. Hiyo 6.
Kama vile Baba aliye hai
Anasema kama vile Baba alivyo hai
aliyenituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenyewe
aliyenituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenyewe
kunila atakuwa
naye mwenye kunila atakuwa hai Kwa mimi.
atakuwa hai kwa mimi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. 60. Songa usome 60. Soma 60 mpaka 71. Kwa haraka haraka kabisa. Kwa haraka kabisa.
Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi waliposikia walisema, neno hili ni
Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu.
Na ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake
Walinung'unika.
Walinung'unikia neno hilo. Akawaambia, je, neno hili lina wa kwanza?
Yesu akauliza, kwa hivyo neno hili wanaohubiria hata inawakwaza?
Itakuwaje basi
Akawaambia, itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko
mwaonapo mwana wa Adamu akipaa huko huko alikokuwako kwanza?
Alikokuweko kwanza.
Roho ndiye itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Roho ndiye itia uzima, mwili haufai chochote
Maana.